Kwa namna ambavyo nadhani ukimpa mtu uongozi anajua anawajibikaje kwa watu. Sikutegemea kwamba kote huku Yanga wangefika wakati tunazo kamati za kuweza kusikiliza, za usuluhishi. Shida hapa watu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya bodi ya ligi na TFF akiwemo Rais Karia, nafikiri mnamuona mpaka kwenye mahojiano wakati mwingine, hapendi kuulizwa maswali, hawapendi kulalamikiwa. Ukiwalalamikia unawafuatafuata, wewe ni mkorofi. Shida ya viongozi wetu wa mpira wa nchi, hawapendi kulalamikiwa, hawapendi mawazo tofauti. Kwa ukileta mawazo tofauti wewe ni mkorofi mbaya sana, kiburi, unatukwamisha. Ndio tatizo lipotufikisha. Kama ngao nakubali kulalamikiwa, yale malalamiko mkisikilizana, kwani lazima walalamika washinde? Sasa mbona hawataki kusikilizana? Kila mtu anaendelea kumlaumu mwenzake. Huyu tukaambiwa tu bwana, watu wamesema huko wajiuzuru, wajiuzuru na wana madudu. Sasa ni mtu ambaye hivi wewe umnyime mtu haki yake tu kwa sababu naye aliwahi kuiba zamani? Ndio utaratibu. Sasa shida ya viongozi wa mpira wetu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya TFF na bodi ya ligi hawapendi kulalamikiwa. Wanataka tuwa please. Mimi tano tena, wewe wamefanya vizuri. Changamoto hawataki kuzipokea. Kwa hiyo ukiwaambia wana makosa ni ugomvi. Na ndio maana kwenye mahojiano tu mundu juu. Ukiwauliza tu mundu juu unawaprovoke. Kwa nini? Kwa sababu unapobeba wajibu kuna nyakati ngumu na nyakati nyepesi. Sio kila mtu anaelewa unachokisema. Hata hapa tunavyoongea kuna mtu anaona tumechanganyikiwa huko. Sasa huwezi kumzuia, ni wakati wake. Sasa viongozi wawe wanakubali kupokea mawazo tofauti na wayasikilize, wayapime kwenye kanuni. Sasa kama hao wanasema mechi imeahirishwa bila taratibu, wakaeni nao mezani mwambie utaratibu ni upi. Si watauelewa? Kwani unavyoenda mahakamani umeiba? Kuna mwingine kaiba kweli anatamani hata afungiwe polisi pale pale asiende mahakamani. Lakini tunaenda mahakamani tupate ushahidi, turidhishane, kila mtu asikilizwe. Pengine mtu anaweza kumuita mwizi kumbe kabeba kitu chake. Sasa kwa nini hawataki kusikilizana? Ni kwa sababu hawapendi kulalamikiwa. Shida ya bodi ya ligi na TFF hawapendi kulalamikiwa. Tunawafahamu hawa, zinaharibika chaguzi za mikoa, wanaingizwa wajumbe hawana sifa. Leo kuna uchaguzi umefanyika Singida, Shinyanga. Mjumbe wa darasa la 7 kawa kamati tendaji ya mkoa, wakati kanuni inataka mtu awe form 4. Uchaguzi umeendeshwa na wajumbe ambao sio wajumbe. Wajumbe muda wao umepita. Wanafanya hivyo vitu. Sasa unadhani huo mpira utaenda katika muktadha gani?